Hujambo na karibu tena mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa. Naitwa Damu Hussein. Utawala wa rais wa Marekani Joe Biden umeweka mtego wa vikwazo kwa rais mteule Donald Trump na kuifanya iwe changamoto ya kisiasa na kisheria kurudisha nyuma hatua kubwa zinazolenga sekta ya nishati ya Urusi, kulingana na ripoti iliyotolewa na gazeti la Washington Post. Gazeti hili linadai kuwa hatua za Biden zinaweza kuleta vikwazo vikubwa kwa Trump ikiwa atataka kuondoa vikwazo hivyo. Vikwazo muhimu ni pamoja na mfumo wa kisheria ambapo vikwazo vimeidhinishwa na uwezekano wa upinzani mkali wa bunge. Wabunge wa chama cha Republican hapo awali walishinikiza kutolewa kwa adhabu kali na hivyo kutatiza juhudi za Trump za kubadilisha mkondo wake. Ni juu ya utawala unaofuata kuamua ikiwa lini na kwa masharti gani wanaweza kuondoa vikwazo vyovyote tutakavyoweka, afisa mkuu wa Biden alinukuliwa akisema. Walakini sheria za sasa za vikwazo zinaipa Congress uwezo wa kuzuia hatua yoyote ya kupunguza vikwazo hivyo. Hata hivyo, kutokana na changamoto ambazo zitatokea katika utawala wa Donald Trump, ni mpango wa makusudi ulioanzishwa na utawala wa Joe Biden, Washington Post inaeleza. Kadhalika, vikwazo hivi vimewekwa makusudi na utawala huo kutokana na kile ambacho utawala huo unaona hakuna njia ya kuweza kuleta changamoto kwa utawala wa Bwana Trump ambaye amekuwa na mitazamo tofauti na utawala wa sasa. Mfumo huu unamwacha Trump na chaguzi chache ambazo zinaweza kumlazimisha kudumisha shinikizo kwa Moscow licha ya wito wake wa suluhu ya haraka nchini Ukraine. Michael Waltz, mshauri wa usalama wa taifa hilo anayekuja wa Trump, amedai kutumia vikwazo hivyo ili kumtia moyo rais wa Urusi Vladimir Putin katika mazungumzo ya amani. Katika makala ya gazeti la The Economist kabla ya uchaguzi, Waltz aliandika, ikiwa Putin atakataa kuzungumza, Washington inaweza kutoa silaha zaidi kwa Ukraine na vikwazo vichache. Akikabiliwa na shinikizo hili, Bwana Putin pengine atachukua fursa hiyo kumaliza mzozo huo. Kulenga makampuni makubwa ya mafuta ya Gazprom Neft, Sergei Neftegaz pamoja na meli 183 za mafuta. Hatua za hivi karibuni za Marekani zimeundwa kugonga sekta ya nishati ya Urusi ambayo husaidia kufadhili bajeti yake. Pia wanaimarisha leseni ya idara ya hazina ya Marekani kuzuia uwezo wa Moscow kulipwa kwa dola kwa mauzo ya nishati. Muda si mchache kabla ya kuapishwa kwa Trump, kumeibuka shutuma kutoka Moscow kwa hujuma za makusudi ambazo zinafanywa na utawala wa Biden ambao unamaliza muda wake. Hata hivyo, inaelezwa kwamba rais wa Urusi Vladimir Putin tayari amesema yuko tayari kwa ajili ya mkutano na Trump bila masharti. Hata hivyo, amesema yuko tayari licha tu ya mazungumzo na Trump, lakini pia kumaliza vita. Bila shaka tunafahamu kuwa utawala utajaribu kuacha urithi mgumu zaidi na unaowezekana katika uhusiano wa nchi mbili kwa Trump na washirika wake, msemaji wa Kremlin Dmitry Peskov alisema, akiongeza kuwa utawala wa rais wa Urusi Vladimir Putin uko tayari kwa mazungumzo na rais mteule wa Marekani Bwana Donald Trump pale tu atakapoapishwa na kuwa rais wa Marekani. Maafisa wa Biden wameweka vikwazo hivyo kama mkakati wa muda mrefu, wakisema tunaamini kwamba vitendo vyetu vinaacha msingi thabiti ambao utawala unaofuata unaweza kujenga. Afisa mmoja alisema akitabiri hatua hizo zitagharimu mabilioni ya mapato ya kila mwezi ya Urusi na kulazimisha maamuzi magumu kati ya kudumisha uchumi wake. Huku vikwazo hivyo vikihusishwa na sheria za pande mbili, urejeshaji nyuma wowote unatarajiwa kukabiliwa na upinzani katika bunge la Congress na kuacha Trump akibanwa anapochukua madaraka, gazeti la Washington Post liliongeza zaidi. Mtazamaji wa The World News, hayo ndio tuliokuwa nayo kwa wakati huu, na bila shaka nawe una nafasi ya kulike, una nafasi ya kucomment, lakini pia kusubscribe channel yetu hii. Utakuwa ukipata habari hizi kwa mapana kupitia hapa hapa The World News. Mimi ni Adam Hussein.